Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Leo mwalimu anamuuliza mwanafunzi.
Leo subhi ilikuwa nami tuko darasani na vijana wangu, na bahati ikawa tunasoma habari hizi hizi za kukusuru na kujamu. Mmoja akaniuliza, mathalan safari yangu naenda Dodoma, nimefika Dodoma, naendelea na mambo yangu kusuru swala, nimekutana na mwenyeji wangu, lakini inanibidi jambo langu nililolifuata kule litakamilika niende Mtwara, lakini lazima nirudi Dar es Salaam mpaka nyumbani kwangu kwanza. Je, katika sheria ya kukusuru au kujamu itakuwa hizi ni safari mbili tofauti au ni safari moja? Baada ya kutoka kule Dodoma nikafika nyumbani kwangu, safari ile imekwisha au ningalikuungia mpaka nirudi Mtwara nikafika hapa nyumbani ndio sasa safari imekwisha? Nikampigia kadhi, lakini hakuwa sawa sawa afya yake. Bahati nzuri nimekuja hapa nimekuta hii darasa na mahala penyewe ndipo hasa pa kuuliza. Basi nikaona nisifanye ajizi wala nisifanye umwinyi, niulize swali nipate jawabu nikawaeleze vijana wangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni wazee wetu, ni walimu zetu, ni Sheikh Mnyasi maarufu wao, kadhi wetu, na huyu ni mdogo wake, na harakati zao ni moja za kusomesha. Lakini kama mnavyojua, wala isije ikawa ni jambo la labda geni, Imamu na Malik rahimahullah aliulizwa masala takriban 40 katika baadhi ya mapokezi 47, lakini aliojaliwa kuyajibu ni matatu tu, mengine akasema yote sijui. Kwa hiyo haina maana kwamba mtu akiwa mwanachuoni asipate mushkili, na wanasema wana falsafa ile kupata ishkali ndio dalili ya kufahamu. Yani kila unapata mbona hichi hivi, mbona hivi, ndio maana yake kwamba umefahamu. Kwa hiyo leo mwalimu wangu kataka nijue niko vipi kidogo, ile mafunzo nimeelewa, ndio akauliza swali kama hili. Taban, hukumu ya safari kama wanavyotuambia wanachuoni inaanza pale tu unapotoka ugo au tunasema uzio wa mji. Zamani kulikuwa na uzio, sasa hivi hakuna uzio, kuna zile umrani bilad, yani manake nyumba zinaogawanywa. Kwa mfano, unaweza kutoka hapa mpaka nyumba fulani, umeshatoka mkoa wa Dar es Salaam, labda uko mkoa wa Pwani, zile ndio huwa zinahesabika kwa kauli ya jumhur. Ama iko kauli ambayo ya baadhi ya ulama kwamba safari inaanza tu unapotoka kuiacha nyumba yako, ushakuwa na hukumu ya nini ya safari, lakini sio kauli ambazo mufta alai. Sasa kwa swali la mzee wetu kwamba mtu anatoka hapa anakwenda zake Dodoma, na Dodoma ni masafa ambayo ya kasri ya kupunguza, yeye hukumu yake ya safari anayo. Anapotoka Dodoma anakusudia kwenda Mtwara, lakini njia ya kufika Mtwara lazima ufike wapi? Dar es Salaam. Ameingia pa Dar es Salaam kwa kuelekea Mtwara, je, atakuwa na hukumu ya safari? Wanasema ulama katika kaida kwamba yani wanasema kwamba kila hukumu ala madhinnatiha, kila hukumu ala madhinnatiha, kila hukumu iko katika eneo lake husika. Tutachoangalia sisi kwamba ile safari yake kwa kufika Dar es Salaam imekatika au inaendelea. Kama kufika Dar es Salaam safari yake imekatika kwa siku moja mbili, ili ndio ajipange aende Mtwara, huyu atakuwa ametoa kwenye hukumu ya safari. Lakini ikiwa kama anaunganisha safari, kwa mfano amefika hapa ni kiasi cha kubadilisha usafiri kuelekea Mtwara, huyu bado yupo ndani ya nini ya safari. Hivi ndio mara nyingi na wanayachukua masala ya kuyafananiza na masala ya mtu aliyokuwa sahibul jabira, lakini pia atawatatiza kidogo. Jabira mtu mwenye ile mwenye ogo, Kuna wakati unaweka time ya udhu, kuna wakati sio time ya udhu, kwa hiyo kuna hukumu zake. Sasa kuna hali inaunganishwa, hata kama umeweka bila udhu inachukuliwa hukumu ya moja min babu qiyas. Kwa hiyo kwamba huyu mtu madamu hajatoka katika eneo la kusafiri, bado ile dhanna, ya kwamba ana nia, kama katika tuliosoma sharti za safari nini, adamu qat'i niyati safari, ile nia ya safari bado iwepo isikatike. Huyu yuko katika hukumu ile ile ya safari. Allahu taala alam. Na nadhuni kwa kupata ibara zilizokuwa sahihi, tukirejea kwenye Nihayatul Matlab wameelezea masala haya ya kwamba mara nyingine mtu anakwenda kwao haswa, lakini anahukumiwa kwamba yuko safari. Na hususan sisi kwa madhehebu yetu Shafi'i, ukiwa kwamba hujui jambo lako linamalizika lini, ambapo masala yatakuja, hujui jambo lako linamalizika lini, basi umeruhusiwa wewe kupunguza zaidi ya siku 18 kwa sababu hujui jambo lako linaisha lini. Lakini kama unajua linaisha siku fulani, tumepewa siku 4 tu za safari kwa madhhabi Shafi'i, kwamba ukiziondoa siku ya kwanza uliosafiri na siku utakayoondoka, kama zitapatikana siku 4 za kubakia zile eneo, basi wewe unakuwa hukumu ya msafiri hauna. Hizi ni ijtihadati za ulama. Kama tutakavyoendelea tutazidi kuzieleza vizuri. Allahu taala alam. Hicho ndio nilichojaliwa mwalimu wangu kupata kwa siku hii ya leo.